Mambo zimeendelea kuwa mambo na ukaribu wa Esma Platnumz na Zuchu umeonekana kwamba sasa hivi pia umeendelea kutaradadi baada ya kile ambacho amekiposti mwanadada Esma Platnumz ambaye ni wifi mtu na Zuchu akaenda akariposti pia. Utakumbuka kipindi cha nyuma walikuwa hawana ukaribu kabisa Zuchu pamoja na Esma, na kimsingi tu ilikuwa ni familia nzima ya Diamond Platnumz ilikuwa haipo karibu na Zuchu, licha kwamba Zuchu alikuwa yupo in love na mtoto wao ambaye ni Diamond. Sasa hii ilikuwa inampa wakati mgumu sana Zuchu, hata watu pia ambao walikuwa wanaleta doubt wakizungumza kwamba Zuchu anajipendekeza ni kwa sababu pia hata familia yake inaona kabisa pia mbona wamekausha, mbona hawasemi jambo, mbona hawazungumzi lolote kuhusiana pia na hicho ambacho pia watu wanakiongea kwamba mbona ni kama vile Zuchu anajipendekeza tu ye mwenyewe, yani hawampi tagi yoyote ile pale kwamba ndugu zake, ndugu Diamond wako busy, wako less, lakini yeye ndo amekuwa akijipendekeza. Sasa baadaye ikaanza vile Esma ambavyo pia alikaja akaposti clip aliyokuwa anasikiliza wimbo wa Zuchu akiwa ndani ya gari, alikuwa pia na mtu wake alikuwa anasikiliza wimbo wa Zuchu. Sasa pale ndipo ambapo ukaribu kaanza kuonekana taratibu kabisa. Kwa sasa hivi mambo zimeendelea kutaradadi na mambo pia zimeendelea kuiva kutokana na kitu ambacho amekiposti Esma Platnumz, alafu Zuchu akawa amereposti hiyo kitu, ambapo Esma ameposti picha video clip ya mama yake Zuchu Bi Khadija Omar Kopa ambaye pia alikuwa na perform, alafu akaisindikizia na maneno aliyosomeka hivi: Mama Khadija Kopa, unazeeka na uzuri wako. Zuchu, umeona kifesi hicho? Umeona ndio kitu ambacho pia alikuwa amekiandika Esma Platnumz, ambapo Zuchu akaja akariposti kwenye Insta story yake, alafu akaandika nimeona ndugu, ningeupata mngekoma. Umeona, yani kwamba ameona hicho kifesi cha mama yake ambacho anazeeka nacho na uzuri wake, na Zuchu amekubali kwamba nimeona ndugu, ningeupata mngekoma. Yani kwamba Zuchu anasema kwamba angeupata uzuri alionao mama yake basi wangemkoma, wangekoma kumjua kwa sababu pia ya hivyo ambavyo pia na yeye mwenyewe amezungumza. So ukaribu huu unadhihirisha wazi kwamba Zuchu ameendelea kuiva na ameendelea pia kuivana na familia ya Diamond. So mambo yameendelea kutaradadi na sasa hivi anaonekana wazi pia anaweza akawa pia na nafasi kubwa kabisa pia ya kuja kuolewa na Simba la Masimba Dangote. Utakumbuka kipindi ambacho Diamond alikuwa na mahusiano na mwanadada Aaliyah ambaye ni mtangazaji ama aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi pale. Esma Platnumz alikuwa na ushoga mkubwa sana na Aaliyah. Yani ilikuwa pika nipakulie, kwenda nyumbani kwa Esma ilikuwa kawaida Aaliyah, lakini pia hata Esma naye kwenda nyumbani kwa huyo Aaliyah ambaye ni wifi yake wa kipindi hicho ilikuwa ni jambo fulani la kawaida kabisa. Hata Zuchu alikuwa pia ni mtu ambaye ametengana kabisa pia na Esma baada ya yeye kuanza kudate na Diamond Platnumz. So ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kilileta maswali mengi sana pia miongoni mwa watu kwamba Zuchu umeendelea kujipendekeza kwa Simba hali ya kuwa hata ndugu zake ni kama vile hawakuelewi, na ndio maana pia unaona kuna ukaribu mkubwa ambao upo kati ya Esma na Aaliyah, lakini sio wewe na Esma. Umeona zile. Sasa baadaye ukaribu kaendelea kutaradadi. Sasa hii hapa imekuja baada ya siku ambayo alikuwa anatambulishwa msanii mpya wa lebo ya WCB anaitwa D Voice, ambapo Bi Khadija Kopa alipita kuperform. Sasa Esma uvumilivu kamshinda, ikabidi aende kuposti kwenye Insta story na kumwambia Zuchu kwamba umeona sura ya bi mkubwa jinsi ambavyo pia anazeeka na uzuri wake, na Zuchu pia akaenda kuriposti. Kitendo cha kuriposti na kitendo pia cha kuitana mpaka kwenye posti zao, hii inamaanisha kwamba sasa hivi mambo yameendelea kuwa mwake kabisa kwa upande wao, mambo yameendelea kuwa mazuri na mambo yameendelea kuiva like hivyo ambavyo pia imekuwa na vitu vingine kama hivyo hapo. Utakumbuka pia juzi kati wakati amekuja Tanasha, watu wakaanza kuongea sasa tuone kama Esma atakuwa karibu tena na Zuchu, maana tumeona the way ambavyo wamemshobokea sana Tanasha, lakini ikawa ni tofauti kama ambavyo pia watu wakawa wanazungumza ama watu wakawa wanaona. Umeona jinsi ambavyo pia sasa hivi mambo yanaenda kati ya Esma pamoja na Zuchu. So sisi hapa tutarajie tuone jambo lolote pia linaweza likatokea kati ya Simba pamoja na mwanadada Zuchu ambaye pia ameonekana anaendelea kulipigania penzi lake na ameonekana ni mvumilivu sana Zuchu. Utakumbuka pia hata Esma kuna kipindi ashaye kuzungumzia swala zima la uvumilivu, lakini aligusia sana Kuhusiana pia na mapishi. Watu alishakuulizwa swali kwamba unafikiri kaka yako anachokipenda kwa Zuchu ni nini? Yeye akasema kwamba huwa anazungumza bro kwamba anachokipenda kwa Zuchu ni swala zima la mapishi. Zuchu ni mwepesi sana kupika na anajua sana kupika na anapenda sana kupika. Hicho ndio kitu ambacho pia alikuwa anakizungumza kaka. Sasa Esma naye alikiri wazi kwamba kaka yake amezimika kwa Zuchu kwa sababu pia Zuchu anapenda sana kupika. Lakini hata uvumilivu wa Zuchu nao ni moja kati ya jambo ambalo pia linaonekana wazi. Zuchu pia alikuwa analikubali kutokea kwake. Uvumilivu pia ni moja kati ya Esma ameonekana anakubali kutoka kwa huyu wifi yake. Sasa huo wifi umeanza kuiva sasa hivi. Umeona wifi umeanza kuiva na ndio maana kwenye swala zima la kupostiana imekuwa ni jambo fulani pia la kawaida sana sasa hizi kwa upande wao, na ni moja kati ya jambo pia ambalo limeonekana kwamba hawa wawili sasa hivi hakuna tena zile tofauti ambazo zilikuwepo before. Ndo wanasema inapotokea pia mchumia juani hula na wakwawe. Hii ndo maana halisi ya hiyo sentence, unaweza ukaitafsiri hivyo kwamba mchumia juani hula na wakwao. Sasa amini usiamini, moja kati ya vitu ambavyo pia vinaonekana wazi kabisa kwamba mtu anakuwa anavifurahia ni kuwa karibu na upande wa ndugu wa mpenzi wake ambaye anakuwa naye kwa wakati huu hapo, kama ambavyo pia tumeona sasa hivi ambavyo pia ukaribu unaendelea kuongezeka siku after siku, yani day after day, inaonekana pia ukaribu wa Zuchu na familia ya Simba la Masimba umeendelea pia kushamiri zaidi pia na unaendelea kukomaa. Hiyo ni moja kati ya kitu ambayo pia imepelekea na imeonekana wazi kabisa kwamba hawa wawili bana sasa wameanza kushibana, najua zile. So ni kitu gani ambacho pia labda Simba amewaambia ndugu zake ama amewaaminisha ndugu zake? Inawezekana Simba ameshawaambia, inawezekana Simba amewaambia ndugu zake, jamani, mimi kitu ambacho nakipenda kutokea kwa huyu mtu, ama pia jamani, nafahamu kabisa kwamba nina wanawake wengi, lakini mimi nampenda sana huyu mwanadada Zuchu, na ndo amenikalia hapa, amenikalia kohoni, nampenda kuliko maelekezo, yani nampenda kuliko jambo lolote lile pale. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo pia huenda ndugu zake huwa wanazungumza. So unajua sometimes mkikaa ndugu mnakuwa mnaongea yale pale mambo mawili matatu kwamba ehe, sasa bro, sasa hivi imekuwaje? Sasa huenda zile faida za Zuchu kuwa king'ang'a ama kuitwa king'ang'a zimeanza kuzaa matunda sasa hivi baada ya kuona hata familia ya Simba la Masimba imeanza kumweka karibu na imeanza kumfanya pia aendelee kuwa karibu yao na mambo mengine kaa hizo hapo. Kama walikuwa ufahamu pia mwanzoni walikuwa hawana ukaribu wowote na walikuwa kama wanamtenga Zuchu hivi licha ya kwamba pia kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kuongelewa kwamba Zuchu ni kama vile pia ameenda kwa Diamond kwa ajili ya kumchuna tu na kupata fame, lakini hayupo kimapenzi. Lakini baadaye the way ambavyo akawa anaonekana anaendelea kung'ang'ana kumpenda Mondi, kuonesha wivu, ni moja kati ya vitu ambavyo vikaja vikaibuka upya na kuwafanya ndugu zake sasa waanze kuamini kumbe anampenda kweli ndugu yetu. Yo, mimi naitwa Mshomari na hii ni Marjo.